Chuo Kikuu cha Kenyatta kimepokea vikombe vilivyotuzwa kwaya ya wanafunzi wa KU walipotangazwa bora katika shindano la muziki la Kenya la 97 mwaka 2025 lilifanyika katika kaunti ya Meru, ikipata vikombe 22 ama vikombe 22, 20 kwa ajili ya makundi tofauti, kimoja cha chuo bora na kingine cha waliokuwa bora zaidi. Edward Nyamu na maelezo zaidi.
Ilikuwa ni furaha kubwa kwa jamii ya Chuo Kikuu cha Kenyatta waliposhuhudia uzinduaji wa vikombe vilivyoshindwa katika shindano la muziki la Kenya la 97 mwaka 2025 na timu ya waimbaji ya wanafunzi wa chuo cha KU lililoandaliwa kaunti ya Meru. Vikombe hivyo ni pamoja na 20 vya makundi tofauti, kimoja cha chuo bora na kingine cha jumla ya timu bora, vikionyesha mafanikio endelevu ya kwaya ya KU. Sherehe hii ilihudhuriwa na makamu chansela chuo cha Kenyatta Profesa Paul K. Wainaina ambaye hakuweza kuficha furaha yake kwa wanafunzi hao kwa kuiwezesha KU kuwa miongoni mwa vyuo bora nchini, akiwapongeza kwa kuleta ushindi nyumbani.
This is a truly KU choir. Not only that, this is a choir that is really inclusive. Kenyatta University is known for supporting, admitting the highest number of some of the students that have challenges, actually 80%. And when we are doing certain things, when we are looking for talents, we are very inclusive.
Profesa Wainaina hata hivyo alipongeza wanafunzi hao akitaka KU kuendelea kuboresha talanta za wanafunzi na kuwapa fursa ya kuonesha ustadi wao.
They came for a particular program, not music, but we know they have more talents. And therefore, for us, what we try to do is to make sure that when they are here in the 4 years, in the fifth years, in the sixth years, all these people here, they have other talents. And we take advantage of that.
Naibu makamu chansela utafiti na uvumbuzi Profesa Caroline Thoruwa alisisitiza mafanikio ya wanafunzi hao katika mashindano hayo, akiwapongeza kwa juhudi zao endelevu na uvumilivu wao.
To be able to listen to the choirs and just to feel that it wasn't just singing, it came from the heart. And just from it, it was just, I just said, this is amazing. It's not just the usual. It shows the remarkable commitment.
Wanafunzi hawa ambao walikuwa bora mwezi uliopita walishinda vikombe vikubwa katika mashindano ya muziki wakikabidhiwa ushindi huo na Rais William Ruto. Na kulingana na mwenyekiti wa idara ya muziki Elizabeth Adongo na Profesa David Minja, haikuwa rahisi lakini walifanikiwa.
But I'd like to remind us all seated in this room the vision of Kenyatta University. We are a dynamic, inclusive and competitive center of excellence.
Kwaya ya Chuo Kikuu cha Kenyatta inaendelea kukuza ushirikishwaji kwa kuwajumuisha watu wanaoishi na ulemavu, na kwa kusherekewa kwa ushindi huo ni hatua muhimu kwa wanafunzi katika kuboresha na kukuza talanta zao. Edward Nyamu, Runinga ya KU.